Lecho, mtoto mzuri, jambo?
Habari yangu ya nini?
Sina kusalimia mtoto mzuri.
Kwani ungepita bila kusalimia?
Salamu ni kitu cha muhimu.
Cha muhimu yani cha muhimu gani?
Ah, unajua sisi Watanzania ni ndugu. Ukianguka hapo nani atakusaidia?
Nitajisaidia mwenyewe.
Kwani kukusalimia kuna ubaya?
Ubaya upo.
Ubaya gani sasa huu? Huyu mtoto huyu kwa nini anasema ubaya upo? Mtoto wewe mdogo, sema ukikua utaacha.
Angel, nimekuona. Angel. Safi. Angel. Samahani Angel. Wala watu tupate muda kidogo unisikilize Angel. Angel.
Wewe naomba niache.
Samahani.
Uniache na nini tunachokiongea?
Wala kidogo naomba nisikilize. Nipe hata nafasi eh?
Una shida gani? Mwanaume suruali, una maneno gani kwangu mimi mapya?
Sio suruali, nipe muda unisikilize, nina jambo zuri.
Muda gani unautaka?
Naomba urudi nyumbani, mimi nateseka mama.
Unateseka?
Eh.
Unateseka na nini? Kula au kulala?
Nateseka mama, please.
Maisha. Katafute, wewe si mwanaume.
Tafuta, ndio natafuta na naamini ipo siku nitapata haya maisha.
Kwa akili zako wewe unavyoona mimi kabisa naweza nikarudiana na wewe.
Iti.
Kwa lipi? Umebadilika?
Angel, mimi nakupenda.
Katafute hela, ukishapata nitafute. Umesikia? Ukishapata nitafute.
Hayo sio maneno ya kuniambia ndugu yangu.
We vipi na wewe? Ha!
Kwa hiyo ndio umegeuka kiasi hiki.
Unaniangalia, nikupe na maji? Nikupe unywe, toka hapo usinichanganye.
Umegeuka kiasi hiki. Mama,
Umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya.
Mbona wewe mobali na ngai. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe mobali na ngai.
Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Tena siyo kivuli changu tu chenye tabia kama za kwangu. Tena siyo kivuli changu tu chenye roho kama ya kwangu. Tena siyo kivuli changu tu.
Hebu subiri kwanza niongee na yule kaka.
Ah, Lecho.
Ah, mwangu. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Vipi tena? Unajipia gani?
Kwa nini unapenda kuchanganya akili yangu?
Nakuchanganya akili?
Kwa hiyo juu.
Mimi sijui.
Kwa nini hutaki kufanya nayo kwa giza?
Lakini Lecho, kwa nini usibadilishe maamuzi? Lecho. Lecho.
Ndio ndugu yangu.
Sikia nini? Nenda kwenye msitu wa Lukwangule. Kuna tenki kubwa na hisi unalifahamu.
Eh, nalifahamu.
Ukishafika kwenye tenki unaenda kama kilomita 2 hivi, utakutana na mti mkubwa. Simama pale kama dakika 2 utapata majibu.
Au sio? Poa ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia, usije ukaogopa chochote unachokutana nacho. Si umeelewa?
Hamna shida, hamna shida.
Alafu sihitaji mtu yeyote ajue kuhusu iko kitu.
Safi ndugu yangu. Ila kuna kitu nitaka nikwambie tu kidogo.
Kitu gani?
Umaskini huu unanisumbua sana.
Shida nini ne?
Jana nimekutana na shemeji yako, nimuombe hata turudiane, rafiki yangu kanimwagia maji namna, yani mbele za watu.
Au vipi? Sikia. Umesikia nini? Mpaka muda huu shajiingiza kwenye chama cha pesa. Toto dogo pesa nyingi.
Nashukuru.
Si umeelewa? Kwa mpaka muda huu shemeji ndo atakurudia wewe, ila wewe sio kwamba umbembeleze tena.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ehe, mlevi Juma yule, acha niende.
Ah, sitoacha pombe, nitabaki mwenyewe mimi.
Mlevi wa kijiji huyo.
Ila kuwa serious sana kwenye iko kitu.
Kuwa makini nacho naye utapotea.
Sawa, lakini siamini kama anaweza kunirudia tena.
Ipo tena hautomhitaji yule. Nei, sina muda wa kukaa kama jana nilivyokuambia, nahitaji kwenda Mbeya.
Basi poa.
Poa basi.
Mimi nimekuelewa. Basi fresh Nova.
Ah, poa Nei.
Mimi acha nikuache.
Fanya hivyo. Kwa hiyo si leo au kesho naenda?
Kesho asubuhi mimi ndo naingia.
Fanya hivyo Nei.
Haina shida.
Poa.
Habari. Niambie.
Unajua mimi nilikuwa nataka hii hapa.
Ipi hiyo?
Hii hapa.
Hii. Hii sikupi.
Naomba na wewe.
Ah. Hii. Ah, hii sikupi.
Naomba. Naomba Mlevi Juma, hivi si rafiki yako hii?
Ah, we rafiki yangu lakini sikupi.
Naomba. Naomba basi na wewe.
Ah, hii sikupi.
Mimi si rafiki yako ila.
We rafiki yangu lakini hii sikupi.
Naomba.
Haya, chukua.
Mbona wewe? Mobali na ngai.
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold.
Kumbuka tumeasu sana mwanangu. Kwa hiyo ni jambo dogo la kumtoa mdogo wako kafara tu, ni kitendo cha muda mfupi tu mwanangu. Shida ni nini?
Shida ni upendo kwake.
Upendo? Umemtoa mama yako kafara lakini unaniambia una upendo na mdogo wako?
Poa. Usichokijua rafiki yangu. Unajua mimi kitu gani kinachofanya mpaka mimi nisimtoe mdogo wangu kafara? Sababu ni hii rafiki yangu. Unajua mimi nimepata nguvu ya kutafuta pesa kwa ajili ya mdogo wangu. Unalijua hilo. Na ndio maana swala la kumtoa bi mkubwa kafara nimeweza baba, nimeweza. Na kuna kakaangu mwenyewe namjua, wewe unajua yule, nimemtoa kafara. Unajua kwa nini sipendi kumtoa mdogo wangu kafara? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananitegemea mimi sana. Ushaelewa? Na mimi hapa mwenyewe na imani yule pale baadaye akija kufanikiwa nitamtegemea sana.
Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Tena sio kivuli changu tu chenye tabia kama za kwangu. Tena sio kivuli changu tu, umaskini roho kama ya kwangu. Mbaya, umaskini mbaya, mbaya.
Pesa na mdogo wako kipi bora?
Vyote bora.
Wewe ukiambiwa uchague kimoja unachagua nini?
Hapo. Hapo nitamchagua mdogo wangu kwa upande mwingine, kwa sababu mdogo wangu ni bora kuliko pesa.
Au vipi? Kama unaweza kumtoa mdogo wako kafara ama uwezi, hiyo yote ni jukumu yako pacha, kurudi kwenye maisha ya duni, maisha ambayo hayaeleweki. Fukara kajamba nani? Kwa muda huu ngoja sisi tukamshauri Malikia pacha, akilizia safi, asipolizia utajua mwenyewe. Hilo natuzalisha pacha.
Hamna, mimi siwazalilishi. Sema mimi mwenyewe nilikuwa nategemea nimnipe majibu kama hayo. Kwa sababu mimi nimekuja niombe ushauri, sio mengineyo.
Poa.
Poa basi.
Sikiliza afu mwanangu. Kata tafakari, fikiria sana kwa kina, alafu tupe majibu. Sisi tunatoka mwanangu. Kuwa makini mwanangu. Utakosa huo mwanangu.
Sasa. Shini basi.
Kaka.
Kwamba ndio umemtoa mama kafara. Ndio.
Unamaanisha nini?
Mama yetu ambaye alifariki.
Hivi mimi nawe tuna mama mwingine tofauti na yule ambaye kafariki hospitali?
Ni huyo huyo.
Ni huyo huyo? Mdogo wangu, mimi ninachojua mama yetu amefariki kwa sababu ya maradhi. Labda kama tuna mama mwingine tofauti na yule ambaye kafariki hospitali, labda ni sawa. Kwanza, hizi habari wewe umezipata wapi?
Kaka, nimesikia kila kitu ulipokuwa unaongea na marafiki zako.
Sikia mdogo wangu. Wale marafiki zangu waliokuja hapa ambao umewaona, walikuja kwangu na kunipa ushauri kwamba nikutoe wewe kafara.
He, kaka, mimi tena?
Yeah.
Umemtoa mama kafara ufuate tena na mimi?
Lakini usiwaze mdogo wangu. Siwezi nikakutoa wewe kafara kwa sababu mimi nakupenda sana.
Kaka, nimesikia kabisa wewe ndio umemtoa mama kafara. Ulivyokuwa
Umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya, mbaya. Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Walisema ili nizipate pesa nitengeneze kivuli changu. Tena sio kivuli changu tu, chenye tabia kama za kwangu.
Mbona wewe?
Tena sio kivuli changu tu, chenye roho kama ya.
Hebu nenda kale, alafu baadaye nikirudi nyumbani tutaongea vizuri mimi na wewe.
Hapana kaka, mimi nimesikia kila kitu ulivyokuwa unaambia marafiki zako kwamba umemtoa mama kafara.
Hamna, mimi siwezi kumtoa mama kafara mdogo wangu. Wewe elewa hivyo. Kwa hiyo mimi uniamini kakako.
Sawa kaka, mimi naondoka, lakini kumbuka najua kila kitu.
Sawa, baadaye tutaongea nikija.
Heshima, pesa, kipato sina, na kwenye mziki na buli ya jina. Je, watakubali na hii hali, na hii hali?
Nifuate kijana.
Wewe ni nani?
Nifuate. Kama sio mganga wenu kije, niye pesa mngepata wapi? Kama sio mganga Kije,
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Pesa mngepata wapi?
Mbona unaambii?
Mganga wenu kije, niye pesa mngepata wapi?
Mbona ni mtu ajabu uniambie.
Kama sio mganga wenu kije, niye pesa mngepata wapi?
Wewe ni nani?
Kama sio mganga wenu kije, mngepata wapi? Simama kijana.
Kitu inanchosha nikiwaza kesho kuna nini. Najua nguvu ndo mtaji wa masikini na ninazo changamoto zisituletee vikwazo. I believe mwisho wetu hauwezi kuwa kama mwanzo. Trust me baby.
Kwa majina naitwa Nesto Romani Luanda, ila kwenye series hii nimecheza kama Nei Roma. Hii ni series ndio inaanza. Wapendwa watazamaji, tunaomba mtupe sapoti zenu tunaomba sana ndugu zetu, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Novat Hoza Dimoso, au unaweza ukaniita Novatus. Kwenye tamthilia hii hapa kali ambayo inaitwa Kivuli, nimetumia jina la Novat, au unaweza ukaniita Novatus. Binafsi mimi kama mimi aisee, natumaini nikipiga sapoti zenu mambo yatakuwa shwari. Hiyo hapo.
Kwa majina naitwa Eric Costa maarufu kama Bamba. Kwenye hii movie yetu ya Kivuli maarufu naitwa Bamba OG. Kwenye hii movie nimecheza kama mshikabumu au sound maker. Tunahitaji ushirikiano wa watazamaji, mkitusapoti tutafika mbali. Asanteni sana.
Majina anaitwa Patrick Melkioni Moso alimaarufu kama Patrick. Kwenye hii movie nilikuwa kama dereva ambaye nilikuwa napeleka sehemu mbalimbali, ila natumaini huko mbeleni na mimi nitakuwepo. Asanteni sana.